Operesheni maalum ya kukagua maduka ya wafanyabiashara waliohodhi sukari katika maduka yao pamoja na kujionea bei inayouzwa sukari hiyo katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara. Operesheni hiyo imeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo ya Nanyumbu Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo mwenye wa Nanyumbu, akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo. Mwandaji wa taarifa hii ni mimi Karim Faida kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nami.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya Nanyumbu kiongozwa na mkuu wa wilaya tulikaa na kutathmini na kufanya uchunguzi juu ya sukari. Kwa hiyo tukabaini mojawapo ya duka ambalo liko ni hapa kwa Kayuni. Sasa kulikuwa na mambo makuu mawili. La kwanza, kufungulia kesi ya hujumu uchumi au kutaifisha sukari yote. Tukaona tutawafilisi. Kwa hiyo tukaamua mambo mawili. Kwanza, tukaiagiza TRA ifanye utafiti kuangalia kwamba kama taratibu zote za uingizaji sukari zilifuatwa kwa kuwa na nyaraka husika. Kama hazipo basi faini ambayo inatakiwa iwepo ilipo kwa serikali ilipo. Hilo limefanyika tayari na wamelipa faini ya milioni 1.5. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba sukari yote inasimamiwa inauzwa kwa bei ya shilingi 145,000 kilo 50 na mfuko wa rejareja kwa shilingi isiyozidi 3,200. Kwa mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu za kiserikali ya bei elekezi, tutachukua hatua kali. Wewe ni mmoja wa watu wachache ambao ndani ya wilaya huna mashine ya FD. Unalipa kwa kutumia ile kuandika kwa mkono. Tutakufungia biashara hii yoyote ile unayofanya mpaka umenunua mashine ya FD. Taratibu mzuri, na sio kwa wewe tu, pamoja na wananchi na wafanyakazi wengine, wafanya biashara wengine walioko ndani ya halmashauri hii ambao wanatakiwa walipe au wauze bidhaa zao kwa kutumia mashine. Taratibu zitafuata mkondo wake. Lakini kwa kuanzia wewe, tunakuomba au tunakuagiza usiuze bidhaa zozote kuanzia leo hii mpaka uhakikishe ununue mashine. Aidha, kamati ya ulinzi na usalama ilikuagiza juzi kwamba waandike barua au maelezo, lakini nachelea kwamba mpaka sasa hivi hajapata maelezo yote toka kwako. Kwa kama maelezo hatujapata toka kwako, ina maana napo biashara yako unaizuia usianze kuifanyia kazi mpaka utapoandika maelezo. Tutakapojiridhisha umekuwa na mashine, ndipo tutakufungulia biashara yako kwamba endelea.
Kwa majina naitwa Bakari Salum Matajabu. Nakiri na ninapokea ushauri wa serikali na nitafanya kama vile inavyopaswa.
Hata hivyo, Dr. Stephen akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi na wafanyabiashara kuhusu mwongozo wa serikali juu ya bei ya sukari.
Ndugu wananchi, mbele yenu hapa ni wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nanyumbu. Iko kwa ajili swala zima au kushughulikia swala zima la kupanda kwa ghafla kwa bei ya sukari ndani ya maeneo mengine ya nchi, lakini kipekee wilaya ya Nanyumbu. Serikali kupitia bodi yake ya sukari iliamua kutoa bei elekezi ya kuuza sukari kwa kila maeneo ndani ya nchi hii. Na sisi ujumbe tumepata taarifa hiyo ya maelekezo kutoka kwa serikali tarehe 15 mwezi wa pili, ikiwataka wauzaji wote wa sukari ndani ya nchi hii wauze sukari kwa bei elekezi ambao ni mfuko wa kilo 50 utauzwa kwa shilingi 145,000 badala ya shilingi 250, 240. Kwa mfuko mmoja wa rejareja utauzwa bei si zaidi ya shilingi 3,200. Baada ya kupokea maelekezo hayo, sisi ya serikali, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nanyumbu tuliunda kamati ya kuzunguka kufanya uchunguzi wa kujua sukari inauzwa shilingi ngapi, inauzwa na nani, iko wapi, imetoka wapi, imetunzwa wapi. Sasa baada ya kamati kujiridhisha Na uchunguzi uliofanywa ukaleta taarifa kwa kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nanyumbu ikaja na yafuatayo. La kwanza, sukari yote iliyomo ndani ya wilaya Nanyumbu iliyopo na itakayoingia kuanzia leo hii itauzwa kwa shilingi 145,000 kwa mfuko wa kilo 50, na kilo moja itauzwa kwa shilingi si zaidi ya 3,200. Au mmechukia? Kwa hiyo ndugu zangu, lakini la pili, na ninyi, yoyote yule ambaye anafanya biashara anatakiwa alipe, atoe risiti kwa kutumia mashine ya EFD. Halipi, hatua kali zinachukuliwa dhidi yake.
Kwa majina naitwa Dinani Rashid Namponda, ni mkazi wa Nanyumbu. Kwanza tuipongeze serikali kwa hatua ambazo zimechukua, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua sukari kiolela, maana bei maalum tulikuwa 5,000 6,000. Kwanza tunafarijika kupitia mkuu wa wilaya kwa kitendo ambacho wamekifanya na wamefika hapa mbele ya wananchi kutuelekeza bei rasmi ya sukari ambayo serikali imeelekeza.
Naitwa Safina Mustafa. Nashukuru sukari imeshuka bei. Zamani tulikuwa tunauza chai kombe 200, sasa hivi tunauza kikombe 300. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaomba sukari ishuke hivyo, isiendelee kupanda.
Mimi kwa jina naitwa Rashid Abu Musa Ayubu, mwenyekiti wa BAKWATA kata Kilimani Hewa. Na wiki tatu sijanunua sukari na sijanywa chai. Kwa hivyo naishukuru serikali kwa mwezi unaokuja huu, mimi ni mfungaji. Kwa hivyo uamuzi huu tunashukuru sana tena sana tena sana. Kama mwenyekiti wa kata hii ya Kilimani Hewa BAKWATA kata. Kwa kweli tunashukuru uongozi wa serikali maamuzi yake.
Huyo ndio Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo, jembe la Nanyumbu, mpenda maendeleo. Hakika kwa mwendo huu Nanyumbu itang'aa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.